Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 10 mwezi wa 11 2021, juma la 32 la mwaka wa Kanisa. Kumbukumbu ya Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na Mwalimu wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Hekima ya Solomon sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 11. Enyi wafalme sikilizeni, enyi waamuzi na wa miisho ya dunia jifunzeni. Sikieni ninyi mtawalao watu wengi na kujisifia umati wa mataifa. Kwa maana mlipewa falme zenu na Bwana na milki zenu na Aliye Juu, ambaye atazichunguza kazi zenu na kuyahojihoji mashauri yenu. Kwa sababu kisha kuwa wakuu wa ufalme wake, hamhukumu kwa adili, wala kuishika torati, wala kulifuata shauri la Mungu. Yeye atawajia ghafla kwa kitisho, madhari hukumu bila huruma huangukia wenye cheo. Mradi mtu mnyonge aweza kusamehewa katika rehema, bali wakuu watadumishwa hasa. Kwa kuwa Bwana mfalme wa wote hatajizuia kwa ajili ya mtu yoyote, wala hajali ukuu, kwa sababu ndiye yeye aliyofanya wadogo na wakuu pia. Naye huwazingatia watu wote pasipo upendeleo, walakini uchunguzi ulio halisi huajilia wenye uwezo. Kwa hiyo enyi wafalme, nawaambia ninyi maneno yangu, ili mjifunze hekima, msije mkapotea njiani. Maana wale waliotunzwa kwa utakatifu mambo yale yaliyo matakatifu watahesabiwa kuwa watakatifu wenyewe, na wale waliofundishwa hayo wataona neno la kujitetea. Basi fanyeni shauku ya maneno yangu, yatafuteni, na kwa malezi yake mtapata adabu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ee Mungu, usimame uihukumu nchi. Mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Kiitikio: Ee Mungu, usimame uihukumu nchi. Mimi niseme ndinyi miungu na wana wa Aliye Juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Kiitikio: Ee Mungu, usimame uihukumu nchi. Injili inatoka Luka sura ya 17 aya 11 mpaka ya 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, utuhurumie. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Injili ya Bwana. Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na Mwalimu wa Kanisa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.